Mtume alipandikiza akhlaqun atayiba, alipandikiza tabia nzuri na aliziishi tabia njema. Basi alafu tabia njema ni nini? Aha, Mtume kama alikuwa mkweli na wewe kuwa basi. Yaani Mtume ya kuitangaza tabia njema alafu yeye akiwa uchochoroni huku tunamkuta muongo. Sisi tunaishi hivyo. Maana yake nini? Mtume aliibadilisha jamii, laisa bikalami, si kwa nini? Alianza kuamiliana nao, yaani aliingia kwanza kwenye akili walioizoea, na hii ndo tablighi kubwa sana katika jamii. Si tunataka tuzungumze sana, tuongee sana mpaka maiki zipasuke, alafu nyuma ya pazia sio wale tunayo. Hivi ni jamii gani itaathirika? Hata maimamu wanatuambia nini? Kunu duata lana bighairi, wanasema hivyo, kuweni walinganiaji wetu sio kwa maneno, kuweni walinganiaji wetu kwa vitendo. Sisi vitendo hatuna. Imebaki imamu fulani kuwa mkweli, basi sisi wote waongo. Mtume anakuwa mwaminifu, sisi wote wizi na majambazi.